Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din, ma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea tungali tunazungukia katika hiki kitabu chetu Sharh Usuli Sita cha Sheikh Saleh Al-Fauzani, Allah amuhifadhi. Tungali katika msingi wetu wa nne ambao ni kubainisha ilmu na wana wa ilmu na kubainisha wale ambao wanajifananisha na wana wa ilmu. Sheikh akaendelea kusema waqad bayyana Allahu ta'ala hadha al-asla fi awwal surati al-Baqara. Fi awwal surati al-Baqarati Allah subhanahu wa ta'ala ameubainisha huyu msingi wa kuwaweka wazi wana wa ilmu na wenye kujifananisha na wasiokuwa na ilmu. Mwanzo wa suratul Baqara kwenye kauli yake aliposema ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israeli zikumbukeni neema zangu ambazo nilizokuneemesheni. Ila qawlihi qabla dhikri Ibrahima alayhi salam, mpaka kabla ya kumtaja Ibrahima ya bani Israil. Bimaana suratul Baqara aya 122. Sheikh Saleh Fauzani anakuja kutushareheshea nazo, anasema hivi: Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara ameteremsha aya nyingi sana fi bani Israila litadhkirihim bi ni'matillahi alayhim, kwa kuzungumzia wana wa Israeli kuhusikana na neema za Allah juu yao, na Allah akawaamrisha wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye yaarifuna nubuwatahu wa risalatahu fi kutubihim. Muhammad alayhi salatu wasalam wanamjua utume wake, wanamjua unabii wake umetajwa ndani ya vitabu vyao kabla hata ya Qur'an. Wabasharat bihi anbiya'uhum, manabii wao waliotangulia walitoa bishara kuhusikana na mtume atakayekuja baadaye. Ukianzia kwenye kauli ya Allah aliposema ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, enyi wana wa Israeli kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Wa aufu biahdi, kadhalika namtekeleze ahadi yangu niliyokupeni, bimaana kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufi biahdikum, nami nitakutekelezeni ahadi yenu, bimaana nitakupeni thawabu, nitakupeni malipo, nitakukubalieni matendo yenu, kwa sharti kwanza nyinyi muanze mfate maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtii Allah ni sababu ya kukubaliwa mambo yako yote unayoyafanya. Kisha Allah shaka anasema wa khatamaha biqawlihi, aya hii Allah kaimalizia akisema ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin, enyi wana wa Israili zikumbukeni neema zangu juu yenu nyinyi ambazo nilizokuneemesheni na mimi nimekufadhilisheni katika ulimwengu wenu, zama zile za wana wa Israili. Wataqu yawman la tajzi nafsun an nafsi shay'a, na muogope siku ambayo nafsi haiwezi ikalipa nafsi nyingine. Hakuna kitu chochote mwanadamu anaweza kunufaisha kwacho siku ya kiyama au wewe kukulipa hiyo siku ya kiyama. Wala yuqbalu minha shafa'a, wala hakuna kukubaliwa utetezi wa huyu wala huyu mpaka wale ambao Allah atakaowaridhia. Wala yu'khadhu minha adlun, kadhalika hakuna kuchukuliwa fidia kutoka kwao, eti natoa fidia ili usiniadhibu, hamna hicho kitu. Wala hum yunsarun, na hiyo siku hawatonusuriwa kwa adhabu ya Allah. Umeasi, moto unakusubiri; umetenda mema, basi pepo inakusubiri. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi. Thumma dhakara Ibrahim alayhi salatu wasalam faqal, akamtaja Nabiullah Ibrahim akasema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat, pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipompatia mitihani mja wake Ibrahim. Hii mitihani ambayo Allah amemjaribu Ibrahim, wafasiri wanasema kwamba ilikuwa ni maamrisho na makatazo ambayo amekalifishwa kwayo Nabii Ibrahim. Ukitazama kwenye tafsiru al-Baghawi utakutana wamefasiri hivyo. Sheikh Saleh Al-Fawzan akasema kullu hadhihi al-ayati ma baina al-ayati al-ula wal-ayati al-akhira, hizi aya zote baina ya aya za kwanza na aya za mwisho tulizozitaja, ayatun kathiratun kulluha fi bani Israil, Litadhkirihim bi ni'mati llahi bi irsali rusul wa inzali alkutub. Hizi aya zote zimeshuka kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuwakumbusha neema za Allah juu yao, kwamba Allah aliwatumia mitume, Allah aliwashushia vitabu, wa anna alwajiba alaihim an yu'minu bi rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kilichokuwa cha wajibu kwao ni kufanya nini? Wao ni kumwamini mtume wa Allah ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Banu Israil, neno Banu Israil, wana wa Israil, hum auladu Yaqub, ni watoto wa Nabiyullah Yaqub. Fa Israilu huwa Yaqub. Neno Israil ni jina la Nabii Yaqub. Kwa nini? Li'annahu min dhurriyyatihi, kwa sababu hawa wana wa Israil wameitwa Banu Israil kwa sababu wako katika kizazi cha Nabiyullah Yaqub. Wa hum 12 sibta, na wao wapo makabila 12. Kullu ibn min abna'ihi sara lahu dhurriya, kila mtoto mmoja katika watoto wa Yaqub na yeye kuna watoto zake. Yaqub yuko na watoto 12, hawa watoto 12, kila mmoja mmoja akazaa, ukakutana zinaenda zinakuwa ni makabila tofauti. Wa kullu dhurriyatin yusammuna sibti bimathabati alqaba'il fil arab, na kila taifa kutoka kwa mtoto mmoja inahesabika kwamba ni kabila fulani, sawa na jinsi ilivyokuwa hali za Kiarabu. Allah akasema waqatta'nahum ithnatay asharata asbatan umama, kwamba tukawafarikisha wana wa Israeli wakawa ni makabila 12, mataifa mbalimbali. Yani wale watoto 12 ilikuja kutokea zikawa ni taifa 12 tofauti. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi akaendelea kusema wayazidu wuduhan ma sarrahat bihi sunna. Haya masala tuko tunazungumzia kuibainisha ilmu, kuwabainisha wana wa ilmu, kubainisha wale ambao wanajifananisha na wana wa ilmu. Qur'ani imezungumzia haya mambo na sunna ilikuja ikaweka wazi zaidi. Fi hadha min al-kalam al-kathir al-bayyin al-wadih lil-'ami, hadithi nyingi, maneno yaliyokuwa wazi ambayo hata kila maamuma wa kawaida anaelewa. Ni mara ngapi Mtume anatuhimiza tuitafute ilmu? Ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kunako umuhimu wa wana wa ilmu? Dalili zimejaa nyingi sana. Sheikh anasema naam, jaat al-ahadith, zimekuja hadithi allati fiha min al-hathi ala ta'allum al-ilm wa targhib fihi, hadithi ambazo ndanimo pamo mahimizo ya kuisoma ilmu na kuwapendezeshea watu ilmu hiyo, wa bayani ma huwa al-ilmu nafi', na kubainisha ilmu yenye manufaa, wa ma huwa al-ilmu alladhi la yanfa, na kubainisha elimu yenye haina manufaa. Ash-shay'ul kathir, yani zimekuja dalili nyingi sana. Wa idha raja'ta kitaba jami'i bayani al-ilmi wa fadlihi libni Abd al-Barr au ghayrihi arafta dhalik. Ukitembelea kitabu ambacho kinaitwa Jami'u, yani mkusanyiko wa kubainisha elimu na fadhila zake, kitabu ambacho kimeandikwa na Ibn Abdul Barr, utapata faida nyingi sana za kuelewa ubora wa elimu. Utaelewa mengi katika masala ya ubora wa elimu. Ndio maana Sheikh Saleh Fawzan, Sheikh Abdul Wahhab akasema thumma sara hadha aghrab al-ashya'i wa sara al-ilm wal-fiqh huwa al-bid'ah wa dhalalat. Kisha haya ambayo tuko tunazungumzia kuwahimiza watu watafute elimu ya kisheria imekwisha potea. Leo watu hatuhimizani kusoma. Inakuwa mtu ukisoma elimu ya kisheria ukija nayo kuhamasisha watu inaonekana kwamba vile ni bid'a na upotevu wenye umileta. Leo mtu ukilingania haki unaonekana wewe ndio mpotevu. Ukilingania batil inaonekana kwamba wewe ndiye uko shehe wa haki. Hayo ndio shehe anazungumzia. Tasharehesha haya Sheikh Saleh Al-Fawzan aliposema swara liilmu walfiqhu inda almutaakhirin huwa albid'u wadhalalat. Ilmu ya kisheria, fiqhu kwa watu wa leo sasa wa zama hizi wanakuwa wanaona kwamba ile ilmu sasa leo imekuwa ni bid'a, ilikuwa ni uzushi na imekuwa ni vitu vya upotevu. Kwa nini? Li'annahum taraku li'ilma as-sahih al-mabni ala kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Yani watu wameacha ilmu ya kitabu wa sunna wakaleta ilmu za kizushi, watu wakaanza kuzua bid'a zikaingia ndani ya dini. Na haya yote kwa nini? Kwa sababu wameacha ilmu iliyokuwa sahihi ambayo imejengeka kwenye kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasara liilmu indahum, elimu za leo sasa inakuwa ni elimu gani? Qala fulanun wa qala fulan, huyu fulani amesema, fulani amesema. Wa hikayatun, na visa visa tu tofauti. Kaqaulihim, kama vile utamsikia mmoja wao akisema innal qabra alfulaniya yanfa'u min kadha, kaburi ya mtu fulani ina manufaa. Ukienda kuabudu ile kaburi utanufaika. Kama umekosa mtoto utapata mtoto. Wa innal buq'ata alfulaniya, na kwamba sehemu fulani au ardhi fulani, raa fiha fulanu fil manami kadha, kuna mtu fulani ndani ya ndoto ameota kwamba tukienda sehemu fulani, tukienda Karbala tutafutiwa dhambi zetu zote. Watu hawa wanafunga misafara, wanaenda Karbala, Iraq, kwenye kaburi la Hussein, wanaenda kujipiga huko, eti wanatafuta baraka. Hadha ilmu haulai, hii ndio elimu za watu kama hao. Yabhathuna anil ahadith almawdu'a walmaqbura allati qabaraha ahlu alilm. Au unakutana watu wanaikawa na wanatafutana na hadithi za uongo au hadithi ambazo ni za uongo, wanazuoni wakazizika, wao wanaenda kuzifukua. Wabayanu annaha makdhuba, wanazuoni wametubainishia hadithi fulani ni ya uongo, hadithi fulani ni ya uongo. Tajidu almukharrifina yaj'alunaha sahiha, lakini wale watu walioharibika, watu wa bid'a, masufi, makhurafi, wanachukua zile hadithi wanakuambia hii hadithi ni sahihi, wayuzayyinuna laha asanida, wanaitengenezea wapokezi ili ionekane kwamba ni hadithi iliyokuwa sahihi. Wayurammimunaha wayaqulun, kisha zile hadithi zile wanazipamba vizuri, kisha huku wakisema hadhihi ahadithu sahiha, hizi hadithi ni sahihi. Mtu anakaa kwenye mimbar anakupiga hadithi za uongo, huku anakwambia hizi hadithi ni sahihi. Wayatrukuna alahadith as-sahiha alwarida fi al-Bukhari wa Muslim, wanaacha hadithi sahihi ambazo zimo ndani ya Bukhari na zimo ndani ya sahihi Muslim wa sunan al-arba, na kwenye vitabu vingine vya hadithi kama sunan al-arba wal masanid, na hivi pia ni vitabu vya hadithi. Yatrukuna liannaha laysat fi salihihim. Hizi hadithi zote wanaziacha kwa nini? Kwa sababu ni hadithi ambazo haziko sambamba na yale wanayoyataka wao, kama vile kitabu cha Jamaatu Tablighi kinaitwa Fadailul A'mal. Ndani ya hichi kitabu kuna hadithi moja inasema kwamba mtu asiyesali yuko na adhabu 15. Adhabu 5 duniani, adhabu 5 kaburini, adhabu 5 siku ya Kiyama. Iko kwenye kitabu Fadailul A'mal. Lakini hadithi haiwaki. Haimo kwenye vitabu vya hadithi, haimo. Ila wanaitumia vizuri na kuwatisha watu kabisa. Nini? Tatizo la watu kuto kurejea katika ilmu iliyokuwa sahihi. Hili ndio tatizo ambalo linatupelekea leo huku elimu zilizokuwa sahihi tumezitupilia. Ndio maana watu tunazua sana, bid'a zinakuwa nyingi sana. Sheikh Abdul Wahhab rahimahullah, Ibn Abdul Wahhab akasema, wa khiyaru ma indahum labsul haqq bil batil wa sara al-ilmu alladhi faradahu Allah ta'ala ala al-khalqi wa madahahu la yatafawwahu bihi illa zindiqun au majnunun, kwamba hawa watu ambao wameacha elimu iliyokuwa sahihi wakashikamana na elimu zisizofaa au hata na watu wengine, wa khiyaru ma indahum, kile kilichokuwa bora kwao wao au kitu ambacho ni bora kwao au ngao yao kubwa ni ipi? Labsul haqi bil batil, ni kuchukua haki na batil wanavichanga pamoja. Yani mtu anataka kuoneshe jambo ambalo si la sunna na jambo la upotevu, aonyesha kwamba vile ni kitu kimoja. Unakutana mtu mathalan anakwenda labda katika masala ya maulidi. Maulidi tunafahamu sote kwamba ni bid'a. Hii imeshazungumzwa sana kwenye madarasa tofauti. Na maamuma wa kawaida anajua kwamba maulidi ni bid'a. Hata sasa yule ambaye tunaona kwamba ni msomi au tunaona kwamba vile ni mwanaelimu mkubwa katika nchi, afanye maulidi, kisha baadaye hapo hapo afikia anakuambia eti Allah amesema watasimu bihablillahi jamia, shikamaneni nyote katika kamba moja.
Hii ndio ile tuko tunazungumzia. Yani wanataka haki na batil vyote tuvichange viwe kitu kimoja. Sunna na bid'a tuchange viwe kitu kimoja. Haiwezekani Sheikh. Sunna na bid'a haiwezi kuweka nafasi moja. Ndio maana wanazuoni walikuwa wanasema kwamba vile mtu akifanya bid'a basi kuna sunna yenye inakufa. Sunna na bid'a haiwezi kuweka nafasi moja. Wewe ufanye vitu ya maulidi alafu uje utuambie eti tuwe na umoja. Hamna, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Na cha kusikitisha sasa, wewe sasa ukijifanya unampiga vita ule mtu wa maulidi, wale wenzake ambao wanataka haki na batili iwe pamoja, utasikia wanakuja kukwambia mweye mnakuja kugawanisha umma. Sio hivyo. Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni kwenye sheria ya Allah nyote kwa pamoja na wala msifarikiane. Sheria ya Allah ipo kitabu wa sunna. Wewe ukiacha kitabu na sunna, manake wewe ndio umejitenga na sisi. Wewe ndio umekuja kugawanyisha watu, unataka kundi ziwe mbili, kundi lile linafuata kitabu na sunna na wewe unakuja kuanzisha kundi lako lingine la kizushi. Sasa sisi tutakapokupiga vita, unasikia majibu yanakuja, wanagawa umma. Yaani huyu mwenye angaliki kwenye kitabu na sunna ndio unamwambia anagawa umma. Yule mwenye anafanya bid'a ungaliki unamtetea na kuonyesha kwamba yeye hajagawa umma. Hivi kweli akili zetu zinafanya kazi vizuri kweli? Haya ndio sheikh alikuwa anazungumzia, wanataka kuichanga batil na haki. Wasara ilmu alladhi faradahu Allah, ilmu ambayo Allah ameifaradhisha kwa inakuwa ni ilmu Allah amefaradhisha kwa viumbe na akaisifia. La yatafawahu bihi, haizungumzi mtu yoyote illa zindiqun au majnun. Wewe ukizungumzia masala ya ilmu utasikia anakuita zindiq. Zindiq huyu ni mtu ni mulhid, mpagani, mtu asiyekubali hata sheria. Wewe ukizungumzia masala ya ilmu utaitwa mwenda wazimu. Leo kuja uambie watu hii ni bid'a, hii ni haki. Mtu wa batil utasikia anakuambia ule ni mwenda wazimu, achana naye. Ule ni utoto unamsumbua. Haya yote ndio yenye Sheikh alikuwa anazungumzia. Ndio maana Sheikh Saleh Fauzan akasema yajibu an yumayyaza al-haqqu min al-batil, ni wajibu haki ibainishwe kunako batil, tuijue hii ni haki na hii ni batil, ili watu waepukane nayo. Kama Mtume alayhi salatu wasalam ametuambia iyyakum wa iyyakum wal muhdathati al-umur, jiwekeni mbali na mambo mapya yenye kuzuka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa hakika kila jambo lenye kuzuka ni uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalati finnar, na kila upotevu ni motoni. Leo sasa wewe ukionekana uko unakemea bid'a unakuja kugawa umma. Mtume anasema watu watahadhari na bid'a. Kama haujaifundisha hii bid'a watu wataielewaje? Watalala wanaiota. Labda kwa masufi, juma masufi ndio wanalaga wanaota vitu wanakuja wanafika wanaweka katika ibada. Sheikh anasema wayufsalu bainahuma, na ni lazima haki na batili vitenganishwe, bid'a ijulikane, haki au sunna ijulikane. Ama idha khulita bainahuma, ikiwa sasa haki na batili vitachangwa, fahadha huwa talbis, huyu ndio ujanja ambao unaofanyika, walghishu na trisheri na wizi, watadlis na usondekaji katika haki, katika ilmu, ala nas, kuwasondeka watu. Ndio maana Sheikh Saleh Al-Fauzani aliulizwa swala. Sheikh anajua haki na anajua batil, anajua bid'a, lakini hawabainishi watu ile bid'a. Sheikh Saleh Fauzani amhifadhi akasema kwamba huyo shekhe anafanyia umma khiana. Kwa hiyo dai yoyote wa kisuna ambaye habainishi sunna wala habainishi bid'a watu waijue, huyo dai aelewe ya kwamba anafanyia umma khiana, na kesho siku ya kiyama ataulizwa. Hata kama unasikia wanasema eti kesho hautoulizwa kwa nini hukumbidiisha fulani. Ya subhanallah, tuulizaneni kwanza suala ndugu zangu Waislamu. Hivi tuseme hapa Cibitoke, mimi namjua mathalan Abu Muhsin ni mubtadi, Allah mkinge na hiyo sifa sianguki huko, ni mubtadi sawa, namjua na iko na athari au anakuwa na madarasa Cibitoke, watu wengi wanamfuata kule, na mimi nina madarasa, alafu siwabainishi watu kwamba yule ni mubtadi, msiwezi kumfuata.
Watu wakamfuata, watu wengi wakapotea. Hivi siku ya kiyama kweli nitaulizwa sitaulizwa? Mwe kwanza ambao tuseme labda mwe maamuma mseme kweli nitaulizwa sitaulizwa? Hawa watu wamepotea na mimi niko msomi, nitaulizwa sitaulizwa? Alafu mtu anasikia kwamba eti Allah hatakuulizaga kwa nini hakumbidiisha fulani. Allah ataniuliza kwa nini umma sikuwatahadharisha kutokana na huyu mtaji. Hilo swala utaulizwa. Na ndio maana katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ni kuitahadharisha bid'a na kuwatahadharisha watu wa bid'a. Hili lipo wazi kabisa kwenye kutubu za ahli sunna wal jamaa. Labda tuseme watu hawafungui vitabu. Vitabu vya wana wa ilmu tuseme labda hawavifungui. Labda tuseme hivyo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah aliandikaga vitabu vingi akiwaradi watu wa bid'a. Sasa leo ukifanya hivyo eti acha kujishughulisha na ashkhas. Hii ni manhaji nyingine ambayo inabidi itazamwe vizuri. Manhaji ambayo ukiichunguza vizuri inapingana na baadhi ya misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Allah tuweke mbali na manhaji mbovu kama hizo. Sheikh Saleh Fauzani Allah muhifadhi akaendelea kusema hivi. Kwa hiyo huyu mtu yukhalif ma hum alayhi, yule mwana ilmu anakhalifu yale mambo ya bid'a ambayo watu wanaishi ndani yao. Falilmu alladhi athna Allahu alayhi, elimu ni ile ambayo Allah ameisifia, wa ala ahlihi, na akawasifia watu wake, wa madahahu sara indahum jahala. Allah aliwasifu wana wa ilmu ya kitabu wa sunna, hawa ndio wanaonekana ni wajinga leo. Ukiitetea sunna unasikia ni mjinga, ule angaliki na masomo madogo, siku atamaliza masomo ataona, siku atakuwa ataacha, utoto unamsumbua. Majina mengi Sheikh. Hawa ndio Sheikh yuko anazungumza. Mwana wa ilmu anaonekana kwamba yeye sasa ndio mleta fujo katika jamii. Hili ndio tatizo ambalo Sheikh yuko anazungumzia. Waman tafawwaha bihi, ambaye atakayezungumza masala ya ilmu nataqa bihi fa huwa majnun, anaonekana kwamba ndio mwenda wazimu. Li'annahum yaqulun, kwa sababu gani? Wao wanaitakidi kwamba inna al-ilma alladhi faradahu Allah yughayyiru ma alayhi an-nas, elimu ambayo Allah ameifaradhisha inabadilisha yale ambayo watu wamo ndani. Ndio hivyo Sheikh. Leo watu tuko katika zama ambazo bid'a zimekithiri. Ukija na ilmu ya kitabu wa sunna unakuja kubadilisha hali za watu. Unawatoa watu katika hali ya bid'a unataka walete katika hali ya sunna. Wayughayyiru dina abaina wa ajdadina. Utasikia wanakwambia hizi elimu za kisasa zinakuja kupinga elimu za wazee wetu. Leo ukimwambia mtu fata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, unasikia anakwambia kwa hiyo wazee wetu wote walikuwa wajinga eh. Sisi tunakwambia habari ya wazee wetu. Hivyo hivyo makafiri watakapoenda motoni au watakapoulizwa watakuwa wakisema nini? Tuliwakuta wa baba zetu na wababu zetu walikuwa wanafanya hivi. Ya jamaa, dini yetu haiendi kwa ushabiki. Yetu inaenda qala Allahu qala Rasul, kupitia ufahamu waliotutangulia. Sio eti babu alikuwa anafanya hivi, bibi alikuwa anafanya hivi. Tatizo katika mila zilizotangulia wa binamu haijuzu kuoana. Ni hivyo sio hivyo? Lakini sheria ya Uislamu inaruhusu. Kwa hiyo sasa tufate mila au tufate sheria? Sheria ya jamaa. Haya ndio yanayotakikana, tuifuate sheria. Hizo mila wa babu na wababu acha huko huko. Mtu anakuja anakuambia eti Burundi yote ilikuwa nchi ya watu wa sunna, kwa hiyo tungaliki tunatembelea ile misingi. Sio kweli. Labda mimi ndio sijui hivi Uislamu wa Burundi wanani waliuletaka? Au Uislamu wa Burundi ulikutoka unatokea wapi? Wazee wetu hapo wanajua zaidi. Uislamu kuingia Burundi ulikutoka unatokea wapi? Naam? Wewe sio mzee, wewe ni unapata sijuzi. Wazee wetu ndio wanajua kutushinda. Uislamu wa Burundi ulikutoka unatokea wapi?
Waarabu ndio walikuja.
Waarabu. Waarabu wa sehemu gani? Omani. Si ndio hivyo? Omani ni watu gani? Maibadhi. Kwa hiyo asili ilikuwa ni maibadhi. Si ndio hivyo? Afu leo anakuja mtu anakwambia asili ya Burundi ni watu wa sunna. Hili ni tatizo. Mimi mtu kama huyu nafika naona kwamba vile hajui historia ya Uislamu kuingia Burundi. Uislamu wa Burundi ulikuja kutoka Zanzibar ukiingia Tanzania, wakipitana na wale masufi wakiingia mpaka Burundi. Na ndio maana Burundi huko mwanzo ulikuwa unasikia wazee wetu wanakwambia wenyewe ni mashafi, ni mashafi. Kweli uongo? Si ndio ilikuwa inajulikana hivyo? Hawa mashafi ilikuwa ni watu ndio walikuja kutoka Tanzania. Kumbe na pia tuisome tarikhi ya Uislamu wa Burundi, tujue Burundi Uislamu umeingiaga vipi, wanani wameuleta, ili tujue je, Asili ni sunna au sio sunna. Hapo ndio tutafaulu vizuri. Ama tunaenda tu kwa kuhukumu, sijui tumeona vitu gani, hapo tunafeli. Hapo hatufike sehemu hata moja. Kwa kumalizia, Sheikh anasema wasara man ankara huwa adahu wa sannafa fi tahdhiri minhu wa nahi anhu huwa alfaqih alalim. Ikawa sasa yule mwenye kuipinga ilmu, yule mwenye kuipinga haki, huyo ndo anaonekana kwamba vile ndio alim, ndio msomi. Wewe ukitaka tu ukubalike, pinga haki, usapoti bid'a. Usiseme kwa mfumo tu, yani usiseme mimi naikubali maulidi, kuja tu na mfumo useme hivi, kweli ni kosa, lakini inabidi tutazame vizuri. Hizi ni ikhtilafu, kuna wanazuoni wamepasisha hii maulidi. Masala ya ikhtilafu wala yani matatizo ya jamaa. Sio kila khilafu ni khilafu yenye kutegemewa. Sheikh akasema man sannafa fi tahdhir min al-ilm an-nafi', yule ambaye anaandika katika masala ya kutahadharisha katika ilmu yenye manufaa, wa madaha al-ilm al-madhmuma, mtu anaona kwamba mwenye ilmu yenye manufaa ndiye mbaya na mwenye ilmu mbaya ndiye mtu mzuri. Sasa wanasharahu fi nasi yaquluna anhu, yule mwenye kuisambaza ilmu nzuri mbele za watu wanakuwa wanasema yule mwenye kusambaza ilmu mbaya, bid'a, upotevu, batil kwa watu, wanakuwa wanasema hadha huwa alfaqih, huyu ndiye msomi tuko naye sasa. Unamsikia kigogo ya walai hapa Burundi kisichopingika. Wewe ukiwa mtu wa batil utaitwa wewe ndio msomi kigogo, ama yule mwenye kuipinga bid'a vita utasikia wanakwambia huyu ni utoto unamsumbua, huyu yuko na jazba, huyu ni mkali sana. Hii ndio hali iko Burundi. Na kama mjalionaga basi mlichunguze, mlifanyie kazi. Yule mwenye kuitetea batil kila kitu basi basi twende tu twende tu, huyu ndio anakuambia huyu jamani alimu mkubwa sana, ni msomi mkubwa sana. Nini? Kwa sababu waliwaweka mahali mnapohitajia. Ama man nashara al-ilma sahih, yule mwenye kuisambaza ilmu yenye manufaa, yaquluna anhu, utasikia wakisema hadha la yasluh, huyu hafai. Au maneno yapo hayapo? Ukitetea sunna Waislamu unaambiwa huyu hafai, au maneno yapo hayapo? Sio tu huyu hafai, bali na misikiti utafungiwa. Sijui kama na mitandao watu wanafungiwa. Haki ni haki tu ya jamaa, haki haizimwi na kitu chochote. Kisha anasema hadha la yasluh, utasikia anasema huyu hafai, huyu hamna lolote. Wa hadha jahil, huyu ni mjinga, huyu ni mjinga, hana ilmu, hajajua kitu chochote. Wa hadha yuridu yufarriqa an-nas, huyu anataka kugawanyisha umma. Au maneno yapo hayapo? Ukitetea tu haki, ukijifanya unatetea kitabu wa sunna, atakwambia anakuja kugawanyisha umma, kana kwamba vile Sheikh Saleh Al-Fawzan yani yupo Burundi, yani kana kwamba hichi kitabu amekiandika baada ya kutembea Burundi. Haya mambo yapo Burundi, hayapo Burundi. Huyu anagawanyisha watu. Ukitetea tu haki inaonekana ndio unagawanyisha umma. Inna nuridu tajmi'a la nuridu tafriq. Sisi tunataka umoja wa Waislamu, hatutaki kugawanyika. Tukikulana kulana makafiri watatupiga, makafiri watatucheka. Si ndio kauli zenye zipo Waislamu? Hivi tuungane mkitu gani kwenye bid'a? Mtu wa bid'a na mtu wa haki, sisi sote tuungane, tuwe kitu kimoja? Mustahil, haliwezekani hilo jambo. Ay at-tajmi'u walau 'ala al-batil, tuungane pamoja hata kwenye batil. Wakisema kwamba tufanye nini, ile kaida yao, ile kaida ya majanga, ile kaida ya wale maikhwani. Naam, nataawanu fima ittafaqna alayhi, tunasaidizana, tunatumika pamoja kwa yale yenye tunakubaliana. Waya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, na tunapeana udhuru kwa yale yenye tumeikhtilafiana. Mimi sio mtu wa maulidi, huyu ni mtu wa maulidi. Basi kila mtu ampe udhuru mwenzake. Wewe ni mtu wa maulidi, na heshimu rai yako. Mimi sikubali maulidi, na wewe heshimu rai yangu. Madam sisi sote ni Waislamu, basi tupendane kwa ajili ya shahada, tufanye kazi ya dawa. Waislamu, wewe inakubalika kweli? Inakubalika? Tuweke waimamu wawili wa msikiti. Leo tunasalishwa na imamu mwenye hakubali maulidi, kesho tusalishwe na imamu wa maulidi. Mnasemaje? Au leo patoe mawaidha mtu mwenye hakubali maulidi, kesho patoe mawaidha mtu anaikaa hapo anawaambia maulidi na juzu tuko tunafanya maulidi. Mnasemaje? Mko tayari? Kwa nini haiwezekani? Mnagawa umma shekhe. Mzee, mnagawa umma shekhe.
Maji na maziwa zuka yachanga shekhe. Kuna wakati mmoja nimesemaga siwezi nikanywa maziwa michangwa na damu. Maana yake nilikuwa nakusudia kama gisi mzee wangu alibadilisha tu msemo. Yeye amesema maji na maziwa. Mimi nikasema damu na maziwa. Vitakuwa ni vichafu tu. Maziwa ukiweka mo damu yanachafuka, maziwa ukiweka mo maji yanaharibika, ladha inakufa. Haki na batili vinaweza vikachanganyika sehemu moja. Sheikh endelea kusema hivi: wala nuridu tafriqa alladhi fihi tamyiz alhaq bil batil min albatil, wala hatutaki ufarikiano ambao unakuja kuitofautisha haki na batil. Wa tamyiz at-tayyib min al-khabith, wala kitu kuja kubainisha kitu kizuri kunako kitu kibaya. Wa hadha muhal, kauli ya Sheikh Fauzan, wa hadha muhal, na hili muhali ni Kiswahili hilo bila shaka, bimaana na hili haliwezekani. Muhali ni Kiswahili na ni Kiarabu, bimaana haliwezekani. Na ndio tunaambia maduati wa Burundi kutaka tujumuike pamoja na watu wa bid'a kwenye dawa, hadha muhal, hili jambo haliwezekani. Bid'a itapigwa vita mpaka kieleweke. Fa innahu la yahsul lilijtima' ala al-batil, hakunaga umoja kwenye batil. Wa inma yahsul lilijtima' ala al-haqq, umoja unapatikana kwenye masala ya haki. Ndio maana mshairi akasema idha maljurhu ramma ala fasad, pindi donda litaelekea kwenye kuharibika, tabayana fihi ihmalu tabibi, inabainika upuuzi wa mganga. Maana yake nini? Umma ukielekea kuharibika, inabainika upuuzi wa mashehe. Bida ikiwa nyingi, mashehe hawafanyi kazi. Sababu za bid'a kuzagaa, sukutul ulama, wanazuoni kuikalia kimya bid'a ndio sababu ya bid'a kuwa nyingi kwenye mji na watu kuona kwamba bid'a ndiyo haki. Kwa hiyo idha maljurhu ramma ala fasadi, pindi donda litaelekea kuharibika, tabayana fihi ihmalu tabibi, inabainika wazi wazi upuuzi wa daktari. Maamumo wakiharibika wakiwa katika bid'a, bid'a ikiwa nyingi, basi inadhihirika kwamba maduati hawafanyi kazi. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.